CMG Clouds Media Group imekuwa ikipokea comments ambazo sio nzuri usiku huu kutoka kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa na maneno mabaya, maneno machafu kwao kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya usiku wa leo. Ikiwa ilikuwa inafahamika kwamba leo Februari 17 Clouds Media Group ilikuwa imeandaa show kali sana, bonge moja la show ambayo ilikuwa imepromotiwa kwa muda mrefu sana kwa mwezi huu wa mapenzi mubashara au vipi eh? Show ambayo ilikuwa inawahusisha Aslay na Nandy. So na leo ndo ilikuwa kilele, lakini leo kuna moja kati ya story za kusikitisha sana, story ambazo zimegusa nyoyo za Watanzania wengi sana, story ya kuuawa kwa mwanafunzi wa chuo cha NIT kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi katika harakati za kutuliza ghasia za waandamanaji wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au vipi eh? So story ya kuuawa kwa mwanafunzi Aquilina ni story ambayo imegusa hisia za wengi sana, na kama umepita kwenye mitandao ya kijamii leo umegundua kwamba karibu wasanii wote wameposti kuhusiana na kifo hicho. Watu wengi sana wameposti kuonyesha jinsi ambavyo wameguswa kuhusiana na kifo hicho. So kuna baadhi ya mashabiki ambao wanadondoka kwenye peji za Clouds Media Group na kudondosha comment chafu kwamba Clouds inajifanya haioni wala kusikia hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na kifo cha mwanafunzi Aquilina, but wao wanaendelea kufanya issue zao kama kawaida au vipi? Of course ni ngumu sana kwa Clouds Media Group kuskip show yao ya leo kutokana na hichi ambacho kimetokea, lakini baadhi ya mashabiki wameonekana kutokielewa kitu hicho na kudondosha comments za Mapovu kwenye mitandao yao ya kijamii. Okay, na kwenye pitapita zangu kwenye moja kati ya peji za watangazaji wa Clouds, peji ya Perfecto TV, nimekutana na comment ya mwana mmoja ambaye alidondosha comments inayosomeka kwamba so what, kwamba hamjui yanayoendelea nchini kweli, malizeni biashara yenu tuwanyooshe. So ukiona tu moja kati ya comments kama hiyo unaelewa kitu gani ambacho watu wanamaanisha. So shughuli yangu ndo hiyo, kukusanua yote ambayo yanaendelea au vipi eh? Nimetimiza kazi yangu. Una maoni gani? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawaida mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.